Naitwa Carlos Emilio Mgumba, ni mkuu wa shule ya Mwenyeheri Anuarite. Nimeanza kazi hii ya ukuu wa shule kuanzia mwaka 2010. Katika mtazamo wa shule, shule imejikita zaidi kwa hivi vitu viwili. Kwanza, utekelezaji wa mitaala kadiri tunavyopewa na wizara, lakini pia ndani ya mitaala hiyo tunawasaidia watoto kupata mbinu mbalimbali za maisha. Tunasema kwamba watu wengine wanasema life after school, lakini tunaongelea kwamba hatuwezi tukawasubiri watoto wamalize vyuo ndio waanze mbinu, kuanza kuzitekeleza mbinu ambazo huenda walikuwa wanafundishwa shuleni. Mimi niwasaidia wanafunzi waanze kupractice, waanze kutumia hizo mbinu wakiwa hapa hapa shuleni, waanze kuishi maisha ambayo huenda baadaye wataanza kuyakuta huko mtaani. Semina hizi za nje tuliona kwamba wakati mwingine tayari watoto wameshapata vingi kutoka kwa walimu wao, ni nzuri pia wapate test ya watu ambao tayari wanaishi kwa tuseme wameshaanza kuyaishi yale ambao walifundishwa huko mtaani na waliokuwa wanafundishwa huko shuleni. Kwa hiyo wale ambao tayari wanayaishi mambo kama hayo wakiwa wamekuja hapa shuleni na kuwafundisha watoto, basi watoto wanajifunza kiuhalisia zaidi.
Kwenye semina hii nimekuja leo, nimeongea na wanafunzi. Mimi nimetoka chuo, nimejiajiri, nauza uji na nimekuja kuwahamasisha na wao wasifikirie sana ile dhana ya kuajiriwa, kwa kuwa sasa hivi nchi yetu ajira pia zimekuwa ngumu kupatikana. Kwa hiyo na wao kuanzia huku shule waweke akilini kwamba kuna swala la kujiajiri huko nje ya shule. Lakini pia mashule pia yanatakiwa yaangalie mfano wa shule ya New Right. Kitu kama hichi ni kizuri, kinawajenga wanafunzi kuanza kujua, kuanza kujenga picha ya kitu ambacho kiko huko nje ya shule, mtaani, yani life after school. Na pia shule ziwe zijifunze kwamba kuwa na elimu ya vitendo. Sasa hivi inayohitajika sana ni elimu ya vitendo kuliko nadharia, kwa sababu huko mtaani sasa hivi ni vitendo, watu wanatakiwa kujiajiri ili kupunguza tatizo la unemployment nchini kwetu.
Jina naitwa Mopaya Madi Idi, ni CEO na founder wa Mob Shoe Care. Mob Shoe Care tulianza last year August na sasa hivi tuna branches tano. Tuko Millennium Tower, tuko Ushirika, tuko Benjamin Tower na tunaendelea kufungua branches nyingine. Leo tuko hapa kwenye training au niseme seminar. Tuko na vijana wetu wa kutoka Mwenyeheri Secondary School. Ni seminar ambayo inawaandaa vijana kwenda kukabiliana na maisha. Kwa hiyo it's a life experience au niseme life opportunities kwa vijana. Kwa hiyo tunakuja tuna share, tunaenda kuwaambia kwamba nini ambacho what the future holds, nini wanatakiwa kufanya kama unaenda kule unakosa ajira, usio frustrated, unatakiwa kuangalia plan B, unatakiwa kuembrace your talent, unatakiwa kuwa creative, innovative ili uweze kukabiliana na hali ya maisha. Kwa hiyo tuko hapa, nilikuwepo hapa na dada yangu Stumai wa Porridge Point. Yeye amewahi kidogo kutangulia, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuinspire vijana waendelee kufanya mambo makubwa katika jamii. Tumekuwa tuna idea nyingi lakini zinakufa, watu hawa embrace idea walizokuwa nazo. Kwa hiyo tumeona kwamba huu ni muda mzuri, kwa sababu sisi hatukuandaliwa, tumekutana na changamoto nyingi, lakini tujaribu kuandaa vijana wetu ambao wanakuja.
Kwa majina naitwa Mwalimu Baraka Paulo Charles, ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika college ya inaitwa School of Education, na nilikuwa nikisoma masomo ya biashara, kwa maana hiyo ni mwalimu wa masomo ya biashara. Pia katika shule hii ya Mwenyeheri Anuarite ninafundisha masomo ya biashara ambayo ni bookkeeping, commerce pamoja na accountants kwa upande wa advance. Sasa kimsingi kwa habari ya semina kama hizi, ni semina ambazo zinawasaidia sana wanafunzi kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu gani? Mara nyingi tumekuwa tukiwafundisha wanafunzi vitu ambavyo wakienda kule mtaani hawawezi kwenda kuvitumia zaidi. Sasa hivi tunavyoona ni kwamba dunia imekwenda imebadilika. Mambo yaliyoko mtaani ni tofauti kabisa na yale yanayofundishwa shuleni. Sasa kutokana na semina kama hizi zitaweza kuwasaidia wanafunzi kuweza kupata vitu viwili vitatu ambavyo vitakwenda kuwasaidia kule mtaani. Kwa hiyo kwa mimi, kwa maoni yangu ni kwamba vitu kama hivi ni vizuri, vinawasaidia wanafunzi kuwajenga na kuwabadilisha mawazo, na kama tulivyokuwa tukijifunza katika semina hii ni kwamba wasifikirie zaidi katika masuala mazima ya kuajiriwa. Kumbe kule mtaani unaweza ukatoka huku umemaliza vizuri masomo yako, lakini ukafika mtaani ukakuta kwamba ajira kule hakuna. Sasa je, kuna nini cha ziada ambacho unacho wewe kitakachokusaidia? Ndio unakuta sasa kwamba semina kama hizi zinakuja kukumbusha kwamba mbona tuliona kwenye semina fulani mtu fulani anafanya kitu hiki, mbona kuna mtu alikuwa anafanya kitu hiki, je, mimi nikitumia kitu hiki kitanisaidia kwa namna gani? Hiyo ni kwa habari ya mwanafunzi yeye kama yeye kuangalia namna gani yeye anaweza akafanikiwa na kutoka hapo alipo. Lakini kwa taifa kwa ujumla ni kwamba tunapunguza Lile tatizo ambalo tunasema kwamba hakuna ajira. Kwa hiyo unemployment problem inakwenda kupungua mtaani, kwamba utakapokuwa umemuimpart mwanafunzi hii skills ya ujasiriamali toka akiwa mdogo anakuwa nayo. Kwa anapokwenda kule mtaani baada ya masomo yake anaweza kwenda kuelezea kile au akaenda kupractice kile kitu ambacho amejifunza shuleni, pia kupitia katika semina kama hizi. Kwa hiyo kwa taifa ni kwamba tunapunguza mzigo kwa taifa kuona kwamba vijana wengi hawajaajiriwa, wanajihusisha kwenye matendo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo unakuta mwanafunzi anapokuwa amemaliza shule anaweza kwenda mtaani na akafanya kitu tofauti kwa ajili tu ya kujipatia kipato na kuingiza pato kwa taifa letu la Tanzania.